Yes, habari ya wakati huu, karibu tena katika channel yetu pendwa hapa. Tutakuwa tukitafakari kwa habari ya somo ambalo nimekuwa nikifundisha katika semina ambayo tunaendelea nayo kwa habari ya kuhuisha utu wako wa ndani, ambayo tumeifanya kwa lugha ambayo inaelekeana na lugha ya kompyuta. Kwa Kiingereza tunasema updating your spiritual software. Tunajua ya kwamba kwa namna rahisi na nyepesi kompyuta ni zaidi ya vitu unavyoviona kwa nje, yani skrini au kibodi au kipanya na kila kitu au unavyoviona kwa nje ni zaidi ya vile. Na ukiwa navyo vile peke yake na ukakosa mfumo endeshi wa kompyuta ambao unaitwa operating system, basi kompyuta yako haitaweza kukusaidia lolote, yatakuwepo pale kama makasha na mapambo tu. Na kuna jambo ambalo tunasema kompyuta imeingiliwa na virusi. Na tunaposema virusi sio vitu ambavyo vinaonekana kwa namna ya kawaida au kwa namna ya macho, lakini ni vitu ambavyo vinaathiri mfumo wa kompyuta kujiendesha. Ndiyo maana kompyuta ambayo wameingia virus au vimeingia hivyo virusi, kwa lugha ya kikompyuta inaitwa malwares, ambao kuna Trojan horses na manini ambayo yanaingia humo kwa ajili ya kuleta madhara kwenye kompyuta. Kompyuta utaiona ikiwa bado ni nzima, ni nzuri na ina umbo vile vile sawasawa, lakini haiwezi kafanya kile ambacho unataka ifanye, sababu ndani ya mfumo wake imeingiliwa na vitu ambavyo vinaleta ifanye mambo kwa utofauti. Ndiyo maana ili kusaidia jambo hilo lisitokee, mara kwa mara katika simu zetu tunafanya kitu kinaitwa update, kuhuisha. Unahuisha application, unahuisha hiyo app, au kwenye simu zetu zenyewe kuna mfumo endeshi ambao wengine ni XOS, wengine kuna namna mbalimbali ya mifumo ambayo baada ya muda unakuta kama umepita muda mrefu, wanasema mfumo uko outdated, hauwezi ukaendelea kufanya kuendelea kukuletea kile unachotaka, au unakuwa unatumia muda mrefu sana kufanya jambo dogo. Lakini pale ambapo una update, ina maana unapokea maboresho kwanza ya kiulinzi kutoka kwa watengenezaji, lakini pili unapokea usalama wa hiyo na maboresho ya hiyo application yako. Ndio maana unakuta mitandao kama Facebook ya kijamii, WhatsApp, X au Twitter, unakuta hiyo mitandao baada ya muda pia unabidi ufanye kitu, Instagram unabidi ufanye update. Unapo update na maana unapokea maboresho ambayo yanaendelea kufanyiwa katika hivyo vitu. Sasa nilikuwa nikitafakari jambo hili nikagundua ni jambo ambalo linaendana kabisa na maisha yetu ya kiroho. Ndio maana nikasema tunapaswa kujua jambo hili, kuwa na sisi tuwe na ufahamu ambao unatusaidia kuweza kuhuisha utu wetu wa ndani au software za ndani, kuwa na sisi wanadamu pamoja na kuwa tunatuona kwa namna tulivyo, lakini na sisi tuna namna yetu ambayo Mungu ametuumba tangu mwanzo, kwa sababu neno la Mungu linatuambia wazi ya kwamba tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Anaposema sura na mfano wa Mungu hamaanishi huu muonekano wa nje, lakini ana maana ya kwamba sisi tumeumbwa, tumetengenezwa kwa namna ambavyo Mungu yupo. Na Mungu yukoje? Tunaanza kujifunza, neno la Mungu linatufunza ya kwamba Mungu ni roho, nao wanaomwabudu wamepaswa kumwabudu katika roho na kweli. Kwa ina maana sisi kwa tafasiri haraka ya sisi binadamu ni roho. Ndio maana nasema mwanadamu ni roho, anayo nafsi, lakini anaishi katika mwili. Huu mwili ni cover. Huu mwili ndo kama suti ya roho. Huu mwili ni boksi la kutunza roho yako. Sasa kama hii mwili ni boksi, haudumu. Ndio maana unakuta hata mtu anapofariki akaondoka duniani, hatusemi fulani Huu hatusemi huyu ni fulani tunaenda kumzika, tunasema huu ni mwili wa fulani tunaupumzisha au tunauzika, tunauondoa, hautufai tena. Una kila kitu, una vitu vyote viko pale, lakini tunaenda kuuzika kwa sababu mwenye mwili ambaye ni roho ameondoka. Kwa sababu ni kawaida vifungashio vinavyoondoka, vile vitu ambavyo vilikuwa vinaitunza kitu, makopo ya maji yanapoondoka, maji yaliyokuwa humo ndani, makopo ya mafuta na kila kitu ambavyo vinaondoka vilivyokuwa ndani, ambavyo vilikuwa vinayapa thamani vifungashio, basi vifungashio huwa tunatupa. Ndio sawasawa na mwili vile vile, ikiondoka roho ambayo ndio kitu ambacho kinapaswa kutunzwa kwenye mwili wako, basi mwili hutupwa au huzikwa au unaoza na kupotea, kwa sababu kazi yake inakuwa imeishia hapo. Ndio maana unapaswa kujua kwa wewe ni zaidi ya mwili. Wewe ni zaidi ya mwili. Kwa usifuatishe tu mambo ya mwili ukavutiwa nayo, lakini wewe mpendwa ni zaidi ya huo mwili ulionao. Huo mwili unaweza ukakudanganya, ukaonekana kweli ni mzuri, kweli unavutia, lakini ukaishia kwa tafsiri ya kujitafasiri, kujiona wewe ni mwili peke yake, utaangamia na kupotea. Lakini sisi ni roho, tunayo nafsi, tunaishi katika mwili, kwa sababu asili ya kitu ndipo ambapo kitu kile kinairudia asili yake. Ndio maana mwili asili yake ni udongo, tuliumbwa kutoka kwenye udongo. Ndio maana mwili unapooza na mifupa inaoza, baadaye inarudi kuwa udongo. Lakini roho asili yake sio udongo. Neno la Mungu linatuambia Mungu akapulizia pumzi, mtu akawa nafsi hai. Sasa kama mtu akapokea kwa nafsi hai, hiyo nafsi ya roho mwisho wa siku inarudi kwa Muumba. Sasa kama roho inakuja kurudia Muumba, basi hakikisha unajua iko siku utarejea kwa chanzo chako. Ndio maana unapokwepa na kukimbia chanzo chako unapata changamoto. Ndio maana mti unapotaka kujingoa kutoka kwenye chanzo chake, basi unanyauka. Ndio maana unakuta muda mwingine unapambana na maisha kwa sababu umeamua tu kujitoa kwenye msingi wa Mungu aliyekuumba. Na unapojitoa kwenye msingi wa Mungu aliyekuumba, basi ujue kabisa ya kwamba unapata changamoto. Lakini Mungu amekuumba ustawi kutokea kwenye hicho chanzo chako. Kwa unapostawi kutokea kwenye chanzo chako, hiyo ndio inakuwa njia ya rahisi ya wewe kuongezeka. Ndio maana nimekuletea hili somo la kukusaidia kuhuisha utu wako wa ndani. Kwa tunasema kama utu wako wa ndani hautauishwa, basi hakika na ni wazi kabisa ya kwamba hautaweza kufanya mapenzi ya Mungu. Naomba tusome pamoja katika kitabu cha Warumi sura ya pili ya 12 na ule mstari wa pili. Warumi 12 mstari wa pili, neno la Mungu linasema hivi: wala msifatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanya upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Naona jambo hili linalotuambia wala msifuatishe namna ya dunia hii, wala usifuatishe namna ya dunia hii. Kumbe dunia hii ina namna yake ya kufanya mambo. Hii dunia ambayo unaiona ina namna yake ya kutenda. Hii dunia unayoitazama ina namna yake ya kufanya mambo yake. Hii dunia ambayo unaifuatisha ina namna yake ya utendaji wake. Sasa kama hii dunia ina namna yake ya kufanya mambo yake, basi ni jambo jema kujua wewe hupaswi kufanya kama namna ya dunia hii. Ndio maana anasema msifuatishe namna ya dunia hii, kwa sababu dunia hii inapita na mambo yake, inapita, inaondoka, inaondoka na mambo yake. Sasa kama dunia itapita na mambo yake, haupaswi kuifuatisha. Ndio maana unapaswa kujua kwa kuna ulimwengu wa roho na kuna ulimwengu wa mwili. Katika ulimwengu wa roho, huko ndiko ambako roho zinapatikana, ambako huko siko ulimwengu huu wa mwili. Ulimwengu huu wa mwili basi ndipo ambapo miili inapatikana. Katika ulimwengu wa dunia hii, ndio maana pasipokuwa na mwili, kitu chochote ambacho kipo hakina mwili hakipaswi kuweko duniani. Ndio maana mapepo huwa yanakemewa kwa sababu hayana miili, yanatafuta namna ya kuja kuingia kwenye miili ya watu kwa ulazima, alafu ianze kuwa control na kuwaendesha mapepo hayo. Na ndio maana kwa sababu roho, mimi ninavyotambua na kujua neno linasema roho hazifi, roho ni za milele. Ndio maana hata roho yako pia haifi. Hata wale wanaosema takutoa roho, roho hawazee, tunaiua roho, wazee tunaitoa. Ina maana wakikutenganisha na mwili au kichwa na kiwiliwili, basi roho yako inatoka. Ikitoka hiyo roho inaenda mahali kwenye ulimwengu wa roho. Sasa kama huko kwenye ulimwengu wa roho ndiko inakoenda kuishi, basi unapaswa kujua Ulimwengu wa roho ni wa milele na ulimwengu wa roho ndio unaoongoza ulimwengu huu wa mwili. Sasa kama ulimwengu wa roho unaongoza ulimwengu wa mwili, basi ni vizuri kujua namna au taratibu zinazoongoza ulimwengu wa roho ili na wewe uweze kufanya vizuri katika ulimwengu huu wa mwili. Sasa lazima uwe na uwezo wa kuhuisha ufahamu wako. Kama ambavyo tunahuisha program kwenye simu zetu au application zetu, basi lazima uweze kuhuisha. Ndio maana Mungu pia alipotaka kumkomboa mwanadamu baada ya anguko na dhambi, akapaswa yani isingewezekana kwa kanuni alizoziweka yeye mwenyewe, yeye akaja kama roho kutuokoa wanadamu, akamfanya awe mwili. Umeona? Akafanyika mwili, sio alibadilika, alifanyika mwili, akafanyika kuwa mwili. Ukisoma kitabu cha Yohana 1:1 utaona neno akafanyika mwili, akaja akakaa kwetu, tukauona utukufu wake kama mwana wa pekee wa Mungu. Naona jambo hili. Kwa kumbe katika kutoka kwenye ulimwengu wa roho ndio tunakuja kutoka kwenye ulimwengu wa mwili. Na kwenye ulimwengu wa roho huko maisha ni endelevu, ni ya kudumu, ni ya umilele. Sasa kama kuna toka huko kwenye umilele, ndio maana nimekwambia Yesu, sijaona mimi kwenye Biblia alipokuwa akiua mapepo alikuwa akiyakemea, anayaamuru yatoke. Ina maana hayako mahali sahihi, yarudi huko kwenye ulimwengu wa roho yanakopaswa kukaa, hayasikae kwenye ulimwengu huu wa mwili ambapo unaanza kuwatesa wanadamu. Ndio maana hata Roho Mtakatifu haingii ndani ya watu kwa lazima. Yesu mwenyewe sasa, niko mlangoni nabisha, ili mtu akinifungulia anaingia kwake. Kwa hiari yako mwenyewe unamruhusu Roho wa Mungu aingie kwako. Akiingia kwako basi anasema nitakula pamoja na wewe, nitaishi pamoja na wewe. Anaingia kwako, wewe mwenyewe unamfungulia, unamwambia Roho Mtakatifu karibu ndani yangu. Ndipo hapo unaanza kushinda dhambi, unaanza kuwa na nguvu ya kushinda dhambi na hata mauti. Unaanza kushinda uoga wa mauti. Unajua dhambi haushindi kwa nguvu zako mwenyewe na mapambano na kunyanyua vyuma, hapana. Dhambi unaishinda kwa kujawa na Roho wa Mungu ndani yako. Na maana Roho wa Mungu akikaa ndani yako, anaanza kukuongoza, anakufundisha namna ya kutenda na kuenenda sawasawa na mapenzi ya Mungu, na ndiposa unaanza kutenda na kufanya vile ambavyo Mungu anataka ufanye. Hivyo mpendo wangu, katika tafakari hii ya kuhuisha utu wako wa ndani, kama tulivyokwenda kusoma hapa katika kitabu cha Warumi 12 na ule mstari wa 2, kuwa tusifatishe namna ya dunia hii. Na wewe ninakusihi usifatishe namna ya dunia hii, lakini ninakuweza kukuambia mambo matatu ya kukusaidia kuhuisha utu wako wa ndani, kuhuisha utu wako wa ndani. Ndio maana tunasema kuna kitu kwa Kiingereza kinaitwa soul winning, yani kuvuna nafsi. Kuivuna nafsi kwa sababu ndio imebeba taarifa mbalimbali, imebeba hisia, imebeba mambo mbalimbali. Kuivuna nafsi ni mchakato, lakini kuokoka ni jambo la dakika moja. Unapoamini unaokoka, sawa na Warumi 10 mstari wa 9 na wa 10. Ukiamini hapo hapo unapokea wokovu. Lakini kuanza kuboresha, kubadilisha, kuhuisha mfumo wako wa ndani ndipo ambapo panachukua muda, panahitaji ukae kwa utulivu kwenye fundisho, ukae uelewe neno la Mungu. Hapo sasa, ili kuhuisha utu wako wa ndani, moja, lazima uanze kuwa na bidii kulisoma neno la Mungu, tafuta maarifa sahihi ya neno la Mungu. Hayo yatakusaidia kuhuisha utu wako wa ndani. Sasa utatoka kwa namna ya kawaida ya kuenenda kwa namna ya kawaida ya dunia hii, basi utaanza kuenenda kwa namna ya kiroho. Ndio maana tunasema mambo ya dunia hii yako tofauti na mambo yale ambayo Mungu anayataka. Ndio maana unakuta mambo ya dunia hii mtu anafundishwa kwa ukiwa na ili uwe tajiri lazima uwe mbinafsi. Lakini ufalme wa Mungu unatufundisha tofauti, ya kwamba ili tuweze kwenda mbali, tuweze kuwa wakuu, tuguse maisha ya watu wengine, tuwasaidie wengine, tuwashike mkono, lakini tunapaswa kujilinda na choyo. Lakini kanuni za dunia hii zinataka hata wakati mwingine uwe na choyo ili uweze kupiga hatua. Lakini sasa tunafanya, sisi ni wawakilishi wa ufalme wa Mungu, sisi ni raia wa mbinguni waliopo duniani. Sisi sio tu watu wa tupo tu kwa sababu tupo, sisi ni raia wa mbinguni tunaopatikana duniani. Hivyo tunapaswa kuishi hivyo, tunapaswa kufahamu hivyo, tunapaswa kuenenda hivyo, tuuishe utu wetu wa ndani, tuuishe utu wetu wa ndani. Huisha ufahamu wako, Huisha akili yako, huisha, kwa sababu namna ambavyo unafikiri ndivyo ambavyo unatenda. Kwa mtu akikupiga kwenye namna unavyofikiri, amekupiga kwenye maisha yako. Lakini kama mtu akakusaidia, akakufanya kuwa bora kwenye namna unavyofikiri, basi inakusaidia vile vile kuwa bora katika namna unayotenda. Kwa hiyo ukimwona mtu anafanya vibaya, usipambane naye kwenye namna ya mbadilishe namna anavyofikiri. Ukiweza kubadilisha namna anavyofikiri, basi unakuwa tayari umeweza kumsaidia kuhuisha utu wake wa ndani. Kwa hiyo mpendwa, huisha utu wako wa ndani kwa kwanza kulijaza neno la Mungu. Anasema neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote. Neno la Mungu likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote. Kwa neno la Mungu linapokaa kwa wingi ndani yako katika hekima yote, ndipo ambapo unaanza kuona matokeo sasa. Unaanza kutenda kama neno la Mungu linavyotaka. Roho wa Mungu anakaa ndani yako, sawa na kitabu cha Wagalatia 5:22 na 23, unaona tunda la Roho linazaliwa ndani yako. Unaanza kuwa na upendo, unaanza kuwa na upole, unaanza kuwa na kiasi, unaanza kuwa na mkarimu na fadhili. Yaani vitu kama hivyo vinaanza kuzaliwa ndani mwako kwa sababu umeamua kuanza kuboresha utu wako wa ndani, updating your spiritual software. Lakini jambo lingine ambalo unapaswa kulijua kwa undani zaidi ni kuwa pamoja na kuboresha utu wako wa ndani kupitia kulisoma neno la Mungu, basi unapaswa pili kuwa ni mtu wa maombi. Ufanye maombi kuwa maisha yako ya kawaida, usifanye maombi kuwa tukio kama unapohitaji. Amesema muombapo, ina maana anatarajia tu tutaomba, ni kawaida yetu. Hatarajii kuwa kama mtaomba, muombapo iwe kawaida yako na wewe kuomba na kuomba. Hiyo inakusaidia kuanza kuboresha utu wako wa ndani. Unahuisha, unaanza kupokea ulinzi wa kiungu, unaanza kupokea maboresho ya kiungu ndani ya mfumo wako wa fikra na namna ya mtazamo wako. Lakini zaidi pia unapaswa kuanza kuwa ni mtu ambaye una moyo wa kutoa, generous giver, mtoaji wa kujitoa kwenye mambo mbalimbali. Jitoe kwenye mali, jitoe kwenye kazi za Mungu, toa muda wako, toa kwa ajili ya mali zako na vitu mbalimbali kwa ajili ya kazi ya Mungu, basi utaanza kuona mambo makubwa yakitokea kwenye maisha yako. Basi kwa ufupi niseme tu ninakushukuru kwa sababu umefuatilia somo hili kuhusu kuhuisha utu wako wa ndani, na ni somo ambalo ningetamani ukaweza kumshirikisha na rafiki yako akajifunza, pengine akapiga hatua moja zaidi katika mambo ambayo anatamani kuyaona kwenye maisha yake. Lakini zaidi sana ninatamani kukuona kama una jambo lolote linakusumbua unaweza ukacomment hapo chini ili nikajua tukaweza kusaidiana na kukusikiliza kama kuna jambo lolote ambalo tunaweza tukashirikishana. Basi Mungu akubariki sana. Ninakuombea baraka za Bwana, ninakuombea neema ya Bwana ikuwe na wewe. Mungu akufunike na kuongoze, akujalie kustawi katika kuhuisha utu wako wa ndani, na Bwana akushindie katika vita zako, na Bwana akuwezeshe katika kupiga hatua unapokuwa hapa ulimwenguni, uishi kama vile mwakilishi na balozi wa ufalme wa Mungu. Bwana akubariki sana na ninakutakia wakati mwema na mzuri. Karibu tena, ninakupenda na bye bye. Thank you so much.